Alitoka Habib Omar bin Sumeit rahmatullahi ta'ala alayhi na mtumishi wake saa 8 ya usiku kutoka shamba maili 5 mpaka mjini. Wanakuja mjini yeye na mtumishi wake tu. Wakaja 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 katikati ya pori, hawajafika, wakatokea vijana wawili wa Kiarabu na farasi wao kutoka upande huu mpaka barabarani walipo, wakateremka wakenda wakambusu kwa adabu kubwa na heshima kubwa. Kumwona tu wao wamejua huyu ni nani. Wakenda zao, vile mwenzangu mimi hakuguswa, taratibu mpaka mjini, wakaswali alfajiri. Ni kipindi ambacho Habib Umar wakati ule aliagiza wageni kutoka Hadhramut. Yule bwana mtumishi yule ni mtu wake maskini, wakati mwingine anamdhihaki, anamuuliza Alhabib, Habib, wale tuliokutana nao kule usiku kina nani wale? Habibu alicheka sana, alicheka sana. Habibu akamwambia yule bwana, wale ni watoto wa kifalme huko kwao ujinini, watoto wa kijini huko kwao ni wafalme wale, wanatembea. Wamefika pale, wamemuona Alhabib, wamejua ni nani kwa kumuona tu ni nani. Na yoyote aliyemuona Alhabib kwa kumuona tu atajua Habibu ni nani, na pale pale atamkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mtu wa ajabu. Akikaa huwa kama sanamu lowekwa, hageuki, hazungushi uso, hasemi, hagwinyi. La ajabu zaidi ni kwamba hagwinyi, kule kugwinya pia hagwinyi. Watu walisilimu tu kwa kumuona. Man dhakarakumullah ru'yatuhu wazada fi ilmikum mantiquhu. Kuna watu ukikaa naye basi unaokota vitu katika maneno yake. Wadhakarakum fil akhirati amalu, matendo yake yakawakumbusha kuitaka akhera na kuipenda. Matendo